Hapa ndo napokaa, nakaa na anti yangu kadogodogo, utakaona kapo humo ndani. Kwa mwezi mpenzi wangu hapa nalipa 300,000. Kama unavyoona nyumba ni nzuri na hela yake pia ni nzuri. Ila sasa mpenzi wangu, kesho kutwa nadaiwa kodi ya miezi 6 na sina hata mbuni shilingi 100.
Yaani kuhusiana na hilo usijali, nitakusaidia kulipa. Ni shilingi ngapi?
300,000.
Anti, unataka kuuza nyumba ya bibi?
Eh?
Bibi kasafi siku 3 tu. Tayari unataka uuze nyumba ya bibi. Sio vizuri jamani.
Wewe Asma, hebu ingia ndani. Baby, mtoto si unajua haelewi.
Hebu tulia. Mtoto, hebu njoo. Niambie yangu, ujambo?
Jambo.
Nataka uniambie vizuri. Umesema hapa ni kwa nani?
Kwa bibi, yani mamake anti.
Asma, hebu ingia ndani.
Subiri.
Sasa kama unataka kuuza nyumba, sasa sisi hatuuzi nyumba. Mwenzako akudanganya.
Aha. Kwa hiyo hapa ni kwa bibi yako. Hapa ni kwenu eh? Mama, kwa umeamua kunidanganya, si ndio?
Amna baby.
Sema ukweli. Umeamua kunidanganya, si ndio?
Anti, sema ukweli.
Ni kwa mamangu hapa.
Sasa ilikuwa na sababu gani ya kunidanganya?
Sasa mpenzi wangu mimi nilikuwa na shida na hela ndio maana nikaamua kufanya hivyo.
Kwani ungesema tu kweli kwamba mimi bwana nina shida na hela, mpenzi wangu naomba unisaidie, ningeshindwa kukusaidia? Mpaka uingie kwenye masuala kwanza tuanze kudanganyana kwamba hapa tunalipa kodi kwa mwezi sijui hivi. Haya, umefaidika na nini?
Manzali ushajua ukweli, haina haja ya kulaumiana bwana.
Sio manzari, yani huo ni utapeli. Unataka kunionyesha mimi na mimi siwezi kuwa na mwanamke tapeli. Hilo kama ukijua kabisa. Huo sio utapeli kabisa unataka kufanya kabisa hapa jamani.
Sasa utapeli gani jamani? Nimekutapeli nini? Nishakwambia sawa yaisha, sasa nisamee kwa sababu nimetumia vile nilikuwa na shida na hela. Sasa unakuja tena unang'ang'ana utapeli, utapeli, nimekutapeli nini naye?
Hebu fikiria kwanza kwa akili yako timamu kweli kabisa. Umekuja hapa umedanganya kwamba hii nyumba umepanga. Unalipa 300,000 kwa mwisho wa mwezi, kila mwisho wa mwezi. Unadaiwa kodi ya miezi mingapi? Miezi 6. Leo umenitapeli hili, ningekupa hela. Kesho ungetapeli lingine, ningekupa hela. Hata kama hii imebumbulika kwamba hili sio la ukweli, na kesho kutwa pia naweza kutapeli lingine ambalo sio la ukweli pia. Kwa siwezi kuwa na mahusiano na mwanamke ambaye si.
Wewe bwana hebu kelele bwana, using'ang'anize shetani akunanili. Kwa nini unapenda shetani akutawale? Nishakwambia ukweli basi yaishe. Unang'ang'aniza mpaka shetani anasogea karibu ila tugombanishe ndio nini?
Kwa jambo la kweli ni jambo la shetani.
Kwa sababu unaona kama mkaribisha shetani, nishakwambia basi yaishe.
Alomkaribisha shetani kati yangu mimi na wewe nani kamkaribisha shetani hapa?
Kwa unapenda ligi, si ndio?
Sio napenda ligi. Wewe ndio umemkaribisha shetani hapa kwa sababu umezungumza mwenyewe mambo yako tapeli hapa. Sasa nisikilize kwa makini na unielewe. Kwa kuwa umeamua kunitapeli. Sasa mimi siwezi kuwa na mwanamke tapeli. Naomba mapenzi yetu yaishie hapa.
Baby. Baby bwana
Achana mimi wewe. Baby baby kitu gani? Baby baby.
ndo naenda.
Unafikiri nafanyaje? Sasa nitapeli, acha nitapeli.
Wewe unashangaa shangaa nini? Ushalikoroga sasa nataka ulinywe mwenyewe. Haya. Kitu gani unachokifanya hapa? Chagua mwenyewe adhabu kabla sijakuchagulia.
Jamani, mimi sikujua. Niliposikia 300,000, nilijua kama unauza nyumba.
Eti nilijua unauza nyumba. Sasa wewe hiyo hela 300,000 utaitafuta wewe. Kwanza twende ndani. Twende, twende. Wale kitu gani? Yeye kujalia bado twende.